Katika gazeti hilo la Taifa Leo kwenye ukurasa ule wa tatu, kwenye ukurasa ule wa pili inazungumzia kuhusiana na siku ya jana ambapo kinara wa Azimio Raila Odinga basi aliweza kufanya mkutano wake siku ya jana. Kinara wa Azimio Raila Odinga aliweza kufanya ama aliweza kuwasili hapa nchini na akaweza kupokelewa na wafuasi wake ambao basi siku hiyo ya jana waliweza kufanya pale mkutano mkubwa, na ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga arejea nyumbani na kutaka wataalam kutoka nje wapeleleze vifo Shakahola. Kiona kwamba hapo siku ya jana kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga jana alitangaza rasmi kwamba maandamano yanarejea Jumanne baada ya mazungumzo ya yeye na Kenya Kwanza kuweza kuporomoka. Maanake tulikuwa tukipata kwamba ama tuliweza kusikia kwamba kulikuwa basi wao wawili waweze kufanya mazungumzo, na mazungumzo hayo ilikuwa basi ni ya kuweza kuhakikisha kwamba yale matakwa ambayo kinara wa Azimio Raila Odinga anakuwa anahitaji yaweze kutekelezwa, ikiwemo kufunguliwa kwa seva, kupunguzwa kwa gharama ya maisha, unaona hayo yote. Lakini tumekuwa tukimwona kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga akisema kwamba mazungumzo hayo hayajaweza kufanyika, hivi kwamba kumfanya basi siku ya Jumanne wiki ijayo aweze kurudi tena kwenye maandamano, aweze kutekeleza yale maandamano ambayo alikuwa akiyatekeleza. Hayo unakuwa unapata kwenye ukurasa ule wa pili wa gazeti hilo la Taifa Leo pale. Kumbuke kwamba pia siku hiyo jana aliweza kama viongozi wa Azimio wakiongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga wakiwa kwenye msafara kutoka uwanja wa Jomo Kenyatta hadi mtaani Kibra, Nairobi siku hiyo ya jana pale. Katika picha ukiangalia ni siku hiyo ya jana pale walikuwepo na mkutano pale. Kumbuka kwamba basi mazungumzo hayo yalikuwa yawezi kutekelezwa wiki zilizopita, na mazungumzo hayo yalikuwa yaweze kutekelezwa bungeni, lakini tumeona kwamba bado hayajaweza kutiliwa mkazo zaidi na kuona kwamba basi huenda kwa sasa kinara wa Azimio Raila Odinga akarudi tena uwanjani kufanya kwamba mambo yakawa hayatakuwa mazuri kabisa pale. Hayo unapata katika ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Taifa Leo. Tukisonga.